Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena ninyi 169 kaka presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika headlines za engo tofauti tofauti za kidunia kuanzia Tanzania, East Africa, Africa, ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari ambazo ziko hivi sasa ni juu ya kupamba moto kwa baina ya timu mbili za Kariakoo kuweza kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana ya kwamba wameshajihakikishia kucheza kimataifa. Hivyo kila mmoja anapanga kuvunja historia ya mwenzie na pengine wengine wanapanga kuvunja historia zao binafsi ili kuweka ama kujiweka sawa kwenye engo nzuri za kimashindano. Kupitia hayo niliyoyasema hapa, nitaizungumzia Young Africans ambao kwa hivi sasa wamekuwa wakijihusisha ama kupambana zaidi kuweka ya timu yao sawa ili kuweza kufunika ile historia ya watani wao wa jadi ambao wameweza kufika robo finali mara tatu kwenye klabu bingwa Afrika mara mbili na shirikisho mara moja. Basi bwana, kipindi hicho hicho ambacho Simba wanaendelea kurumbana kuhusu hela waliochanga kwa ajili ya kutengeneza uwanja na wengine wakisema ama wakilumbana kupitia maneno tofauti tofauti kuhusu CEO wao Barbara Gonzalez, wao Simba kupitia Engineer Hersi Said na kaimu mtendaji wa timu ya Yanga, hapa namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa, ambao wameamua kuwao kupambana kwa ajili ya kuimarisha timu yao huku wakisafiri moja kwa moja mpaka kule Accra Ghana kuelekea kumfuata forward ama striker wa Orlando Pirates. Hapa namzungumzia Kwame Peprah. Yanga wameendelea kujiimarisha kwa kufanya usajili kwa ajili ya msimu mpya ambao wanataka kupambana vizuri kimataifa, na hapo wameifuata saini ya Kwame Peprah ambaye kwa hivi sasa yupo likizo kwao nchini Ghana kufikia maandalizi ya kufuzu AFCON, pengine na yale makopisha ya maandalizi ama mashindano ya kitaifa. Senzo Mbatha na Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa usajili wa klabu ya Yanga wanaonekana wamedhamiria ama wanapambana vikubwa zaidi ili kuweza kuimarisha safu hiyo, kuondokana na zile dharau ama kebei za kutoka kwa watani wao wa jadi ambao kwa hivi sasa wamekuwa wakijisifu ama wakijipambanua ama wakitamba kuhusiana na kufika kwao robo finali. Hivyo ndicho ambacho kinawaumiza watani hao wa jadi ambao Young Africans kwa hivi sasa hawakuwahi kufika sehemu hiyo ya historia, hivyo wana mpango kwenda kuandika historia mpya katika mashindano ya kimataifa. Engineer Hersi Said anasifika kwa kuleta usajili mzuri ambao mpaka hivi sasa unaonekana kuwa umewin usajili huo ama unaonekana usajili dume ambao umeweza kuiwezesha Young Africans kuweza kupokea kombe la kwanza la club la NBC Premier League, huku wakisubiri kulipokea pia la FA ambako watamenyana mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 dhidi ya Coastal Union pale uwanja wa Mwanamvua Arusha. Basi kwa kusema hayo, tuliweza kuwasiliana na mtu wa karibu ambaye anatokea maeneo ya Jangwani ndani kabisa, wa ndani kabisa, anakuweza kutueleza ya kwamba jina lake lisitajwe, pengine identity yake iweze kufichwa, ila akatueleza moja kwa moja ni kweli Senzo Mbatha Mazingisa, CEO wa muda wa Young Africans, amesafiri kuelekea Ghana kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo na Kwame Peprah ambaye anaonekana kuwa kuja kusaidiana na Fiston Kalala Mayele ama pengine kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye pia ametoa masharti ili kuweza kubakia da Young Africans. Ujio wa Kwame Peprah utaimarisha safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo inaongozwa hivi sasa na Fiston Kalala Mayele akifuatiwa na Heritier Makambo Makambovic. Hivyo kuongezeka kwa Kwame Peprah kutaleta uzoefu pamoja na experience ambayo yuko nayo pamoja na utofauti wa aina ya uchezaji baina ya Kwame Peprah na Fiston Kalala Mayele. Wewe kama mdau wa soka ama mpenzi na mshabiki wa Young Africans unazungumziaje usajili huo wa Kwame Peprah? Je, Yanga watakuwa wamelamba dume ama watakuwa wameula wachuya ama tusubiri kwanza tumuone uwanjani? Wengi wamekuwa wakijiuliza Kwame Peprah atakuja kuchukua nafasi ya nani baada ya kuonekana kwamba Saido kuondoka kwake atampisha Aziz Ki. Je, yeye atapishwa na nani? Hivyo basi Nikupe tu za fununu za chini kwamba Chico Ushindi yuko tayari kuachwa, hivyo anaweza kuchukua nafasi ya Chico Ushindi ambaye yeye ni wa kimataifa ambaye hajaweza kufanya vizuri kwenye timu ya Young Africans, na hivyo wameamua kuachana naye mwishoni mwa msimu huu. Nikutakia kila laheri kwenye usikilizaji. Usisahau kunifollow mimi Instagram kama Kaka Presenter ama ile akaunti mama ya Nyundo TV. Shukran.